Kulikuwa na kundi la watu 50 waliohudhuria semina. Ghafla, msemaji aliacha alichofundisha na kuamua kufanya zoezi la kikundi. Akampatia kila mtu puto. Kila mmoja akaambiwa aandike jina lake kwa kutumia marker pen. Basi maputo yote yakakusanywa na kuwekwa kwenye chumba kingine. Kilichofuata, wakaambiwa waende kwenye hicho chumba kutafuta puto lenye majina yao ndani ya dakika 5. Kila mtu akatafuta jina lake kwa haraka, wakigongana na kusukumizana, na kukawa na vurugu. Mwishoni mwa dakika 5, hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kupata puto lake. Mwishoni, kila mtu aliombwa akusanye puto lolote na kumpatia mtu ambaye jina lake limeandikwa. Ndani ya dakika chache, kila mtu alikuwa na puto lake mwenyewe. Msemaji alielezea juu ya kile zoezi hili lilimaanisha. Hiki, alisema, ndicho hasa kinachotokea katika maisha yetu yote. Kila mtu anatafuta furaha kwa pupa, lakini hakuna anayejua mahali pa kuipata. Furaha yetu ipo katika furaha za watu wengine. Wapatie furaha yao, na kwa kurudi utapata furaha yako. Na hili ndilo kusudi la maisha ya kibinadamu.